Karibu tena katika habari za Kun TV, ni mimi wako Kevin Kunches. Wakenya wamelalamikia mzigo wa ushuru huku wakisema serikali imeshindwa kupunguza bei ya bidhaa muhimu. Haya yanajiri huku wahudumu wa matatu wakitishia kuongeza bei ya nauli kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta.
Ya pili, tunataka kusema hivi, ulikuwa na baba akilala. Tunataka kusema hivi. Tunataka kusema hivi. Tunataka kusema hivi. Sisi wa Kenya tumechoka na hii maisha ya UDA. Na venye wanabunge wamesema maisha ya uongo imefika mwisho. Saa hii nyani siku yake ya kukufa miti yote inatelemuka. Asike hii inatelemuka. Miti yote inateleza. Hiyo ni siku ya nyani.
Uza Kenya. Kila mtu pia pesa yake, aone penye ataenda.
Idadi ya punda nchini imepungua kwa asilimia kubwa zaidi. Haya yanajiri vikundi vya kutetea haki ya wanyama ikisema kwamba serikali isitishe uchinjaji na uuzaji wa ngozi ya punda.
Mnakumbuka kwamba 2016 mpaka 2020 vichinjio vya punda vilikuwa vinaendeshwa na vikachinja punda wengi sana kuendelea kuwamaliza. Lakini sasa baada ya hivi vichinjio kusitishwa, wizi huu wa punda na uchinjaji wa punda kwenye vichaka unakuwa facilitated so much na kwamba hawa cartels wamepewa barua na serikali kuuza ngozi. Ngozi ya punda itatoka wapi kama punda hawataibiwa wafe?
Tukielekea upande wa Kisumu, watu watatu wameaga dunia kutokana na ajali mbaya barabarani iliyosababishwa na lori moja iliyokuwa ikitoka upande wa Nakuru ikielekea upande wa Busia kusababisha ajali kubwa katika highway ya eneo hilo. Watu wa eneo hilo wamesema kwamba dereva wa gari hilo alipoteza mwelekeo na kuingia katika tuktuk iliyokuwa kando yake.
Ni kama ali lose control because alikuwa anataka kupiga sharp corner, nikaona gari imeroll chini. So tukaweka sasa, tukasimama, tukaruka pande nyingine.
Mbunge mstaafu wa Molo Njenga Munga amesema kwamba wanachama wa Kenya Kwanza waache kujipiga vifua kutokana na kusema kwamba wanasema hao ni wanachama wa kundi la Mau Mau.
Na tukajua ya kwamba kilizabatilika, yani kilizabaratika.